Bwana Yesu apewe sifa sana. Ninakusalimu wewe mwana wa Mungu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Jina langu ninaitwa Judith Gidion, ni muumini kanisa la Mennonite Kisota. Ninapenda kuwakaribisha sana katika mwendelezo wa vipindi vyetu ambapo tumekuwa na mwendelezo mzuri tukijifunza juu ya habari ya Pasaka. Na tumekuwa na mfululizo wa vipindi, na siku ya leo tunakwenda kujifunza maana ya Pasaka kwetu sisi hasa wakati wa Yesu Kristo. Maana ya Pasaka kwetu sisi hasa wakati wa Yesu Kristo. Hivyo ninapenda kukukaribisha tunapoendelea na mfululizo wa vipindi hivi. Endelea kuwa pamoja na sisi, endelea kutufuatilia ili uweze kufahamu juu ya habari hii ya Pasaka. Bwana Yesu asifiwe. Basi nipende kukukaribisha. Sisi kama waaminio na tunaoamini ndani ya Kristo Yesu tunastahili kuwa Wakristo kwa kumfuata Kristo, si kwa kufuata mambo ya kiasili au mambo ya kidunia. Hivyo basi, Biblia au maandiko matakatifu yanatufundisha nini? Biblia au maandiko matakatifu yanatufundisha juu ya habari hizi. Ukisoma kitabu kile cha Luka sura ile ya 22 mstari ule wa kwanza mpaka mstari wa 6, utaona pale neno la Mungu linaongelea juu ya habari ya siku ya Pasaka, Yuda Iskarioti alivyotafuta mbinu ya kumweka Yesu kifungoni. Lakini ukisoma Luka sura ya 22 mstari ule wa 14 mpaka wa 15, utaona juu ya habari ya Yesu akila Pasaka pamoja na wanafunzi wake. Kwa hiyo hata Yesu aliukuta utaratibu wa Pasaka na yeye aliendeleza utaratibu wa Pasaka. Ukisoma Luka 22 mstari ule wa 16 mpaka mstari wa 20, Yesu anaibariki meza ya Bwana kwa mara ya kwanza, na meza ya Bwana alianzisha Kristo Yesu. Luka sura ile ya 22 mstari wa kwanza, mstari wa 16 mpaka mstari ule wa 20, neno la Mungu linasema hivi: Kwa maana nawaambia ya kwamba sili tena hata itakapotimizwa katika ufalme wa Mungu. Akapokea kikombe, akashukuru, akasema, twaheni hiki mgawane ninyi kwa ninyi, maana nawaambia ya kwamba tangu sasa sinywi mazao ya mzabibu hata ufalme wa Mungu utakapokuja. Mstari wa 19 anasema, akatoa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa akisema, huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Kikombe nacho vivyo hivyo, baada ya kula akasema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu inayomwagika kwa ajili yenu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona kwamba katika siku hiyo ambapo Yesu Kristo anakwenda kusalitiwa, Yuda Iskarioti anakwenda kumsaliti Yesu, tunaona kwamba ndiyo siku ambayo Yesu alibariki meza ya Bwana kama tulivyosoma katika kitabu kile cha Luka sura ile ya 22 mstari wa 16 mpaka mstari wa 20, na huo ndio uliokuwa mwanzo wa meza ya Bwana ambayo sisi tumekuwa tukiendeleza. Kwa hiyo kumbe tunapofanya tunafanya kwa ukumbusho kama neno la Mungu linavyosema. Ukisoma Wakorinto wa kwanza sura ya 11 mstari wa 23 mpaka mstari wa 25, utaona neno la Mungu likituambia juu ya habari ya agizo kuwa endeleeni kufanya hivi kwa kunikumbuka au kwa ukumbusho wangu. Kwa hiyo Yesu Kristo anataka tuendelee kufanya kila tunapofanya, tunapoazimisha juu ya habari ya Pasaka, tunapoazimisha juu ya habari ya meza ya Bwana, anasema endeleeni kufanya hivi kwa ukumbusho wangu. Tuendelee kufanya hivyo kwa kumkumbuka yeye kama mwanzilishi wetu, kwa kumkumbuka na kumwazimisha yeye kama Pasaka yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia tunaona juu ya habari ya kwamba Yesu katika maisha yake ya kila siku alikuwa akiishi na kuisherehekea Pasaka kama agizo kwa wana wa Israeli. Maana Pasaka ilidumishwa kati ya Wayahudi, hivyo ilimbidi Yesu kuendelea kuisherehekea Pasaka hiyo. Kwa nini Yesu anaisherehekea Pasaka wakati yeye tayari tunaambiwa ndiye Pasaka yetu? Kwa sababu lilikuwa ni agizo, na kwa sababu alizaliwa ndani ya jamii, alizaliwa ndani ya sehemu ambapo walikuwa wakiendeleza utaratibu wa kuisherehekea Pasaka. Hakuwa na sababu ya kuivunja, kwa sababu wakati wa yeye kufanyika Pasaka ulikuwa bado haujafika. Kwa hiyo akaendeleza utaratibu wa kuazimisha Pasaka kama ilivyokuwa taratibu ya Uyahudi kipindi hicho. Ndiyo maana tunaona hata katika maandiko anaisherehekea Pasaka pamoja na wanafunzi wake. Lakini katika Pasaka hiyo anatengeneza kitu kipya ambacho ni meza ya Bwana. Anabariki na anawaambia wanafunzi wake, fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Na tutakapoendelea kujifunza katika somo linalofuata, tutajifunza juu ya habari ya kifo cha Yesu Kristo. Kwa hiyo kupitia kifo chake tunaona ndipo unazaliwa mwanzo mpya, ndipo inazaliwa Pasaka mpya ambayo tumejifunza katika vipindi vilivyopita. Kwa nini inakuja Pasaka nyingine? Kwa nini tunaisherehekea Pasaka? Kwa nini hatusherekei kama wana wa Israeli? Tumejifunza kwenye vipindi vilivyopita kwamba baada ya wana wa Israeli kuvunja agano, baada ya wana wa Israeli kumkosea Mungu, Mungu anasema sasa nitaleta Pasaka mpya, nitaleta agano jipya ambalo agano hili litakuwa ni la milele, litakuwa ni agano la kudumu ambapo hakuna atakayelivunja. Itakuja Pasaka mpya, atakuja mwanakondoo mpya ambaye atachinjwa na kuuawa, damu yake itamwagika kwa ajili ya kusafisha makosa ya wengine wote. Damu yake haitawekwa tena kwenye miimo ya milango, kwenye mizingiti ya milango. Hakutakuwa tena na kuuawa kwa wazaliwa wa kwanza kama ilivyokuwa imefanyika kule Misri. Lakini wakati huu wote watakaompokea na kumwamini wakafanyika wana wake watakombolewa kwa damu ya Yesu Kristo kama mwana kondoo ambaye amechinjwa na kutolewa kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe. Mtakatifu, tunakushukuru. Endelea kuwa pamoja na sisi, endelea kutufundisha hata tunapoendelea kutafakari neno lako. Bwana, endelea kutulinda na kututunza. Ni kupitia jina la Mwana Yesu Kristo Bwana wetu tumeomba na hata kuamini. Amen.